Wakati idadi ya mawakala wa benki wakiongezeka nchini Tanzania, ripoti mpya ya Benki Kuu ya Tanzania BOT imeonyesha idadi ya benki imekuwa ikipungua kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo tangu mwaka 2017, jambo ambalo limeibua maswali mengi kuhusiana na mustakabali wa sekta hiyo ya fedha hapa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya usimamizi wa sekta ya fedha ya mwaka 2021 ambayo imetolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT mnamo Septemba 13 mwaka huu, imeonyesha mpaka kufikia mwaka 2021 Tanzania ilikuwa na benki 46, sawa kabisa na idadi ya benki zilizokuwepo mwaka 2020. Licha kuto kuongezeka kwa benki kwa kipindi cha miaka miwili nchini Tanzania, idadi ya benki imekuwa ikipungua tangu mwaka 2018. Mathalan, mwaka 2017 kulikuwa na benki 59 zikashuka hadi 53 mwaka uliofuata kabla hazijashuka zaidi hadi 51 mwaka 2019. Idadi hiyo iliendelea kupungua hadi benki 46 mwaka 2020. Uchambuzi wa ripoti hiyo unaonyesha kuwa kati ya mwaka 2017 na 2021 benki 13 ziliacha kufanya kazi kwa sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa kutimiza masharti. Hiyo ni sawa na anguko la asilimia 22 katika kipindi cha miaka minne iliyopita. Kwa mujibu wa BOT, benki zinazofanya kazi nchini ziko katika makundi matano ya benki, ikiwa ni benki za kibiashara, kijamii, maendeleo, fedha pamoja na taasisi za kifedha ambazo hazitoi huduma za kibenki. Benki za kibiashara zinaongoza kwa wingi nchini Tanzania na zimekuwa zikipungua kila mwaka na kufanya idadi ya benki hizo kufikia 34 mwaka uliopita kutoka benki 38 zilizokuwepo mwaka 2017. Wimbi hilo la kupungua kwa benki limezigusa pia benki za kijamii ambazo zimepungua kutoka benki 11 zilizokuwepo mwaka 2017 mpaka benki 5 zilizokuwepo mwaka 2021. Hali ni mbaya zaidi kwa taasisi za kifedha zisizotoa huduma za kibenki ambapo mwaka 2017 kulikuwa na taasisi tatu, lakini miaka iliyofuata zilifutika kabisa kwenye ushindani wa huduma za kifedha hapa nchini Tanzania. Licha ya idadi ya benki kupungua nchini Tanzania tangu mwaka 2017, bado sekta hiyo imekuwa ikifanya vizuri ukilinganisha na taasisi nyingine katika sekta ya kifedha. Benki ndiyo muhimili wa sekta ya kifedha nchini Tanzania ikiwa inashikilia zaidi ya asilimia 70 ya sekta hiyo. Wakati idadi ya benki ikipungua, idadi ya mawakala wa benki imekuwa ikiongezeka mfululizo tangu mwaka 2017. BOT katika ripoti yake imeeleza hadi mwaka 2021 Tanzania ilikuwa na mawakala wa benki 48,925 kutoka mawakala 10,665 mwaka 2017, ambapo ni ongezeko la asilimia 21 ndani ya kipindi cha miaka minne. Ripoti ya utafiti wa masuala ya kifedha ya Finscope ya mwaka 2017 ya Taasisi ya Ukuzaji Sekta ya Fedha Tanzania FSDT kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT, Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Zanzibar inaeleza kuwa asilimia 37 ya Watanzania ndio wanatumia huduma za kibenki. Benki imekuwa ni nguzo muhimu katika kusukuma gurudumu la biashara nchini Tanzania, kwani imekuwa ikitoa huduma za mikopo, imekuwa ikitoa huduma za kuweka na kutoa fedha ambazo zimekuwa zikitumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Niliyekuletea uchambuzi huu naitwa Esau Ezra Ngumbi wa Nukta TV. Mpaka wakati mwingine.
Nukta TV,